Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ambayo inakuletea masomo mbalimbali. Kwa sasa tutaendelea na sura ya 9 ya sayansi ya darasa la 3 ambayo hii sura inahusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mwili wa binadamu umeundwa na mifumo mbalimbali. Mfumo mmojawapo kati ya mifumo inayounda mwili wa binadamu ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Umeng'enyaji ni kitendo cha kulainisha chakula na kutoa virutubisho vinavyofyonzwa mwilini. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unaundwa na sehemu mbalimbali. Sehemu hizo ni kinywa, koo, umio, tumbo, ini, kongosho, nyongo, utumbo mwembamba, utumbo mpana, puru na njia ya haja kubwa. Sasa tuangalie kazi za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kila sehemu ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula inafanya kazi tofauti na nyingine katika kumeng'enya chakula. Chakula kikiwa kinywani, tuangalie chakula kikiwa kinywani, mambo gani yanatokea? Chakula kikiwa kinywani hutafunwa kwa meno na kuchanganywa na mate. Baada ya kitendo hicho, chakula hulainishwa na kumezwa kupitia koo hadi tumboni. Kwa hiyo chakula kinatoka kwenye kinywa kinaenda mpaka tumboni. Kinapitia wapi? Kinapitia kwenye koo, lakini pia kwenye umio, kinaenda mpaka tumboni. Sasa chakula kikiingia tumboni ni mambo gani yanatokea? Chakula kikiwa tumboni. Chakula kinapoingia tumboni huchanganyikana na vimeng'enya ambavyo husaga chakula. Chakula kiingia tumboni kinachanganyikana na vimeng'enya ambavyo vimeng'enya vinasaga ya chakula. Misuli ya tumbo pia husaga mchanganyiko wa chakula kwa kimiminika kizito. Kuta za tumbo hutoa asidi ambayo huua vijidudu ambavyo vimo kwenye chakula. Kwa hiyo ikitokea kwamba umekula chakula ambacho kina vijidudu vinavyoweza kusababisha magonjwa, vile vijidudu vinauawa kutokana na asidi ambayo inatolewa na kuta za tumbo. Kabla chakula hakijaingia kwenye utumbo mwembamba, ini hutoa nyongo. Nyongo huendeleza kumeng'enywa kwa chakula. Nyongo kwa hiyo inasaidia katika kuendeleza kumeng'enywa kwa chakula. Sasa tuangalie chakula kikiwa kwenye utumbo mwembamba na mpana. Mchanganyiko wa chakula katika hali ya kimiminika huendelezwa kumeng'enywa kwenye utumbo mwembamba. Kongosho hutoa vimeng'enya vya kuendeleza umeng'enyaji wa chakula ambacho hupita katika utumbo mwembamba. Kwa hiyo chakula kikishaingia kwenye utumbo mwembamba, kongosho linatoa vimeng'enya ambavyo vinasaidia katika kuendeleza umeng'enyaji wa chakula hicho katika utumbo mwembamba. Kisha virutubisho vilivyomeng'enywa hufyonzwa kupitia utumbo mwembamba na kuingia mwilini. Kwa hiyo kazi ya utumbo mwembamba ni kufyonzwa virutubisho vilivyomeng'enywa. Virutubisho vyote ambavyo vimemeng'enywa, ambavyo vimepatikana kutokana na umeng'enyaji, vinafyonzwa kwenye utumbo mwembamba. Kwa hiyo utumbo mwembamba ndio unafanya kazi ya kufyonza virutubisho vilivyopatikana baada ya umeng'enyaji wa chakula. Baada ya virutubisho kufyonzwa, mabaki ya chakula huingia katika utumbo mpana. Kile chakula ambacho hakijameng'enywa au yale mabaki ambayo hayawezi kumeng'enywa yanaingia kwenye utumbo mpana. Utumbo huu hufyonza maji na madini mbalimbali yaliyo kwenye mabaki ya chakula. Kisha mabaki hayo huhifadhiwa kwenye puru na kutolewa nje kupitia njia ya haja kubwa kama kinyesi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo somo letu linaishia hapo. Tutaendelea na somo jingine kipindi kijacho. Ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi, na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini. Asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama.